Fanya biashara zake bila ya kudanganya ndani ya Ramadhani, basi laysa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyo aache chakula chake na kinywaji vyake. Yani bilaksi, ni kama Mwenyezi Mungu asema afadhali na hilo la kula mnalolifahamu nyinyi kwamba ndio Ramadhani, muendelee kula. Na ndio maana asubuhi pale mnamkuta jamaa anaja kuswali hapa dhuhuri mchana, agombana na mwenzake, wewe wala Ramadhani. Lakini uslubu anaotumia huyo aliyefunga kumkanya yule aliyekula, tunasema afadhali huyo aliyekula. Huyo aliyekula yajaribu kumfahamisha, bwana, mimi sikufunga, sisikii vizuri. Muongo wewe, wewe mnafiki, bila kujua ulifunga lini. Yani min haithu asalib, huyu aliyekula kwa mtazamo wangu namuona alikuwa vizuri kushinda yule aliyekuwa yufunga na yuwadai yuwafanyia dawa yule aliyekula. Ibada katika Uislamu zina malengo, na nitataja malengo matatu tu bila kutawilisha insha Allah taala. Lengo kubwa la ibada ya saumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwanzo ni ibada faradhia ambayo kwamba iko ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min istaslamna. Mwenyezi Mungu ashatuambia nimewalazimisheni kufunga kama nilivyowalazimisha waliokuwa kabla yenu. Ushaambiwa na Mwenyezi Mungu na kulazimisha jambo, basi huna namna, huna khiari, na ukijipa khiari basi wewe ni jabbar, ushatoka kwenye mipaka. Na ndio mkaona wanavyuoni wamekuwa kutofautiana juu ya hukumu ya mtu anayefunga ikiwa atakuwa yuaacha kufunga jabbaria, yani kwa kujiona tu, hana dharura. Huyu kuna baadhi ya wanavyuoni wamekwenda kumtoa mpaka kwenye daira ya Uislamu, yani yeye hafungi na yuwafanyia inkari ile saumu, yuonyesha kwamba si chochote kufunga, si lolote. Huyu wanavyuoni baadhi yao wamekwenda kumtoa katika dini, na hii ndio kauli ya jamhuri, wallahu a'lam. Kwa hivyo lengo la kwanza la ibada ya saum ni kule kufanya ikrari ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo, walillahi al-mathalu al-a'la. Wewe unapokuwa baba umelea watoto wako vizuri, alafu utoe amri kwa mtoto wako, raha iloje unapoona ule mtoto yuwaitekeleza ile amri. Pumbao liloje kwa baba kwa mtoto wake anapomwona ule mtoto amekubali kutii amri yake. Wala aksi, baba yuwatoa amri kwa mtoto na mtoto yuwakaidi amri ile, ni hasira iloje. Kwa hivyo hadafu ya kwanza sisi twafunga kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufunga, na twafunga ili kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama al-ahdaf allati taliha, ama zile ahdafu zingine zinazofuata hizi zienda kwa maslaha ya huyu mwanadamu. Hadafu ya pili ambayo tutaihesabu leo katika hizi ahdafu tatu ni kwamba kupitia saumu ndio kupatikana itisam. Wengi kwa wajui kwamba moja katika lengo la Mwenyezi Mungu kutufundisha au kutuwekea amri ya kufunga ni kuwa tuwe watu wamoja. Maa asaf leo tukakatana kwa sababu ya ibada ya saumu. Ilikuwa tajiri awe mustawa mmoja na maskini katika Ramadhani, ilikuwa mnyonge awe mustawa mmoja na mwenye nguvu ndani ya Ramadhani. Na ndio utaona Ramadhani imetengenezewa mazingira ya kuwa kila mmoja apende mwenzake. Kuna iftari jamai, kuna ibada kubwa ya zaka, ingawa zaka haina ulazima ya Ramadhani kwa sababu si katika sharti za zaka itolewe Ramadhani, lakini ni mustahabu, kwa sababu ukitoa ile zaka Ramadhani itasaidia ambaye kwamba hajiwezi. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando na zakatul mal ameweka zakatul fitr ndani ya Ramadhani, yani mwisho wa Ramadhani, kukamilisha yale mahaba na ihtisam, watu wawe wasaidiana siku ile ya Eid. Kuna watu hapa maisha yao hawajawahi kutoa zakatul fitr na wana uwezo wa miaka 30 iliyopita kutoa zakatul fitr.
Kwa kutofahamu malengo ya ile zakatul fitri, kutofahamu umuhimu wa ile zakatul fitri. Kwa hivyo ahdafu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa sababu hiyo ibada ya Ramadhani ni ihtisab, watu washikane. Na ndio maana utaona imekuwa ni ada imezoeleka, ingawa sasa imekuwa makosa. Watu wamezoea, mtu anapopata safari ya haji yu tayari kuomba msamaha kwa aliyemkosea. Kwa nini umuomba kwa sababu ya haji? Kwa nini ukiwa ukwenda haji wewe waruhusiwa wewe kuendelea na uhasama? Watu wamezoea inapokuwa ingia Ramadhani wasameheana, kusameheana ni jambo zuri. Kwa nini mpaka Ramadhani? Lakini Ramadhani ni msimu wa watu kuwa na ihtisab, na ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjia Jibrili akipanda mimbar, moja ya dua iliyoshikana na Ramadhani, kwa sababu Mtume sallam aliomba mambo matatu na Jibrili akiomba Mtume akiitikia amin. La kwanza aliloliomba au katika mambo aliyoyaomba, Jibrili alisema raghima anfu mrii dakhala alayhi Ramadhan wa lam yughfar lahu, huyo ameangamia, yani la mathila, huyo hata msimkurubie mtu huyu. Mtu gani? Mtu ambaye Ramadhani itamuingilia na asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu tuwe ni wenye kusamehewa ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Ndio utaona mashekhe zetu ilikuwa wameweka kila aina ya yuradi za kumpa huyu mtu itminani kwamba Ramadhani ikitoka basi umesamehewa. Katika Ramadhani kuna mambo manne yamewekwa. Mambo mawili ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashekhe wametuwekea, na mambo mawili ni lazima kwako wewe Muislamu unayefunga. Mashekhe wakatuwekea kwa uradi mambo haya. La kwanza ni ashhadu an la ilaha illa Allah. La pili ni astaghfirullah. Kila wakati utakana wewe ukikariri ndani ya Ramadhani, hakuna makosa ukikariri tasbihi na tahlil kwa sauti unapoweza, nyumbani kwako, barabarani, msikitini. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu yuwafurahi. Haya mambo mawili ndani ya Ramadhani mashekhe wametuwekea kupitia nususu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni uradi ambazo kwamba zafaa kila wakati ziwe zikitolewa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Haya ni mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafurahi nayo. Kisha kuna mambo mawili ambayo kwamba mashehe wametuwekea ni yako wewe lazima. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Nani hataki pepo hapa? Yuko? Inua mkono, inua mkono kama unataka pepo. Sasa kama wataka pepo, wakati huu. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar wa iyadhu billah. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutuingiza mapema peponi insha Allah Ta'ala, na tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na moto wa Jahannam. Na ndio maana utaona hizi sigha hata hapa nimelahi, zingekuwa bora na zapendeza hizi sigha zije sigha za jamu, nastaghfirullah, nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, isiwe ni ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, kwa sababu siku zote unapoomba kwa sigha ya jamu, basi kubuli ya ile dua ina ihtimali kubwa sana. Na ndio maana utaona hata sigha Qur'ania zimekuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdi. Uko kwenye swala peke yako, lakini ombe Mwenyezi Mungu ihdina, tuongoze sisi. Akiongoka shekhe, na mimi nitaongoka kwa dua yangu. Shekhe akiomba tuongoke sote, yeye ataongoka na sisi tutaongoka. Ilikuwa waweza pale useme ihdini siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu niongoze mimi njia iliyonyoka, lakini sigha yenyewe imekuja na haibadiliki. Kwa hivyo hata sigha ya yuradi ikija kwa sigha ya jamu, ihtimali ya kabuli dua inakuwa kubwa. Kwa hivyo Hadafu ya pili ya Ramadhani i'tisam. Tupatilizeni Ramadhani. Kama kuna mtu umekosana naye, kama uko mbali na ahli zako, akaribu zako, leo ndio msiba mkubwa sana ulio katika umma wa Kiislamu. Hakuna aila isipokuwa ina ndoa ya shatati, hakuna familia isipokuwa ina mpasuko. Watu wamekosana kosana kwa mambo tafi. Baba aliacha nyumba, vijana wameshindwa kuelewana, basi shatati imetokea. Ni mambo haya kila siku tunayaona mahakamani. Aila ambazo kwamba lao zingeshikana zingeweza kubuni nyumba 10 kama ile aliyoacha baba, lakini shetani yuingia ndani yake, yuwaikata aila ile, basi haipati hata robo ile nyumba ambayo kwamba imeachwa. Kwa hivyo tupatilizeni mwezi wa Ramadhani, tuwe ni wenye kutengeneza ule umoja. Kama umekosana, mimi nilifanya kazi Voi, niliona ada moja, ingawa sikuipenda, lakini niliona yafanana sana na msimu wa Ramadhani. Mwaka wa kwanza nilipofanya kazi Voi, ilipofika Shaaban, niliona ndoa zimekuwa nyingi mahakamani. Kauliza vipi? Asema hawa huwa wa Ramadhani, ikishakumalizika Ramadhani huanza huzini mpaka Shaaban. Yaani mtu ikifika Shaaban ikiwa hawezi kuoa, wamwambia yule mwanamke basi nenda zako kwenu mpaka Ramadhani fanye nini? Iondoke, imalizike. Na Ramadhani ikiisha, siku ile ya Eid, bwana yule yule atafanya hafla, apeleke usafiri, apeleke tiketi kwa yule mwanamke. Sasa rudi, Ramadhani imeenda wapi? Imeenda zake. Yaani kuwatambulika halali kwa sababu ya Ramadhani si jambo baya, lakini kwa nini Ramadhani peke yake? Yaani watu waje wasema, baba kadhi, mimi ninakosana na mamangu tangu mfungo mosi mwaka jana, naona Ramadhani yaja, nataka mpatanishwe. Jambo zuri, lakini mapatanisho wewe hayatoenda sawa na yule anayekwenda haja kwamba nasamehe, singekuja vile nitapata safari ya haji. Mwingine amwambia kabisa, singekuja vile nitapata safari ya haji, ustadh, naomba unisamehe ili haji yangu itakabaliwe. Kumaanisha akirudi uhasama utakuwa pale pale pale. Suala ni itisam ni suala zuri sana ambalo hakuna dini imekuja kushikanisha suala hili isipokuwa dini ya Uislamu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusifu i'tisam alisema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wanavyuoni tafsiri wasema wala tafarraqu tu'tabar ziyada, ilikuwa Mwenyezi Mungu aseme tu wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni. Leo kuna watu wajua hapa vijana na pengine tuswali nao hawasemi kwa baba zao, na wafunga waswali, na pengine wako safu za mbele. Leo kuna wazee wamekosana na watoto wao na wako kwenye saumu ya Ramadhani. Hadha laysa Ramadhan, si malengo, si ahdafu, sio katika matunda ya Ramadhani kwamba utakuwa bado wafunga na bado uhasama uko pale pale kati yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalul jasadi alwahid. Jana nilikuwa nikisikiza mauidha moja katika madaktari msikiti wa Sharif Alwi Kanjoni, aonyesha siri ya hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema mfano wa muumini ni mfano wa kiwiliwili. Aonyesha mwili vile unavyoshirikiana katika kufanya kazi ndani. Lau kiungo kimoja kitaacha kufanya kazi ndani ya mwili, basi asema hii hadithi ni hadithi ya ajabu sana. Wanasayansi wametengeneza vitabu mujalladat kueleza hadithi hii tu, mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalul jasad alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma. Ama lengo la tatu au hadafu ya tatu, na hapa ndio itakuwa mwisho wa darasa yangu, ni tahsini alkhuluq. Wallahi, Ramadhani imekuja kutengeneza tabia. Kama hutotengenezeka tabia yako ndani ya Ramadhani, basi wewe huna dawa, huna dawa. Kila siku tangu tuanze Ramadhani, na si hapa peke yake, kila Kwanza koti mahakamani, tuwakumbusha watu kwamba tuko Ramadhani, jameni, tusemeni kweli. Yaani tasawwar, mtu mpaka ashikishwa mashaf mahakamani na hapa mimi fulani bin fulani tasema kweli, ukweli mtupu, eh? Mwenyezi Mungu nisaidie. Na zaidi uko ndani ya Ramadhani, lakini kwa kuwa khulquhu sayyi, pale pale atadanganya, atasema na uongo, atazusha, ataekelea mambo ambayo kwamba si sawa. Hizi zote tu'tabar min su'il akhlaq. Leo angalia Ramadhani imekuja na bado watu wanatahadhari. Jana tuswali msikiti Nur, tukitoka pale karibu watu 6 viatu vimeibwa. Ramadhani iko wapi? Ramadhani iko wapi? Hadafu ya Ramadhani ambayo kwamba ni tahsini alkhulq, yani wewe wajifunga waja msikitini kuswali na ukumbe waja kuiba, waja kule Lamu. Mwaka juzi nikiwa kule, viti vaibwa ndani ya Ramadhani, viti. Na la ajabu kwamba viti vimeibwa, mwadhini ushaadhiniwa na kila mtu hakumuona. Wewe hukumuona jamaa, viti ule mwadhini anasema mimi naingia hapa viti viko. Baada ya adhani tu hivi viti hamna. Baadaye tukiuliza sema, mimi naogopa kumsema yule, itakuwa mbaya mbele ya babake. Mimi naogopa kumsema, nitafanya uhasama. Mimi naogopa. Yani mtu anaogopa kutoka ushahidi wa haki kwa kuogopa uhasama. Sema yule ni katika wale vijana, nikisema au babake ataniona mimi mbaya. Katika akhlaq, yani ile daraja tuliyofikia kwamba akhlaqi zimebadilika, tumefika daraja hiyo, waliyadhu billah. Kwa hivyo Ramadhani imekuja kututengeneza tabia pia, lakini tabia itatengenezeka namna gani? Wakati tutakapotambua kwamba hii ni ibada tufanya, na wakati tutakapoipa hii ibada haki yake. Leo kuna watu wafunga lakini hawasali. Hatuko hapa kuweka masala kwamba mtu akifunga na asiswali saumu yake asihi, la, lakini wafungia nini kama uswali? Leo kuna watu wafunga lakini wana watoto wao wamewaachilia, hawaangalii. Aliwazaa watoto kwa kuwa nkosana na mamake yule watoto. Leo kuna watu wafunga lakini mabibi zao hawaangalii. Mtu yuko maskani, yuwafuturu maskani, yuwafungua mwadhini maskani, yuingia nyumbani usiku yuwalala, asubuhi yuamka yuko hapa, ashhadu an la ilaha illa. Wewe ni akhlaq, wampangia vipi yule binti wewe? Wawapa malezi gani wale watoto? Na suala la kutendekeza watoto katika mujtamaa wetu wa Kiislamu ndio limekuwa kubwa sana, na ndio maana utaona watoto wanaozurura. Juzi tukiwa Nairobi wiki jana, tulikwenda pata vijana wa kutoka Lamu mwitu ni machokora wako Nairobi, kuja kuweka karibu kuwauliza, kumbe sababu ya wao kuwa machokora, mama na baba waliachana, baba akaacha majukumu, mama naye akashindwa, mtoto akatafuta tafuta hivi, mwisho akapata lori ikambeba ikamwaga Nairobi, yuwalala barabarani, yuwasubiri mtu apite amnyoroshe kipochi na saa namna hii. Nani atakuwa masuul hapa? Aliyefanya mpaka huyu kijana kufika daraja hii ni huyu baba anayefunga Ramadhani, ni huyu baba tunayeswali naye hapa, kwa kuwa hakuipa Ramadhani haki yake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutazifanya ibada na tutambue malengo ya hizi ibada, ndio tutakuja kupata matunda ya hizi ibada. Leo twaswali sana, mashallah. Leo Waislamu waswali jumla kwamba pengine tutaona hakuswaliwi. Leo ukienda sehemu msikiti Nuru pale, mashallah, yani sehemu nyingi watu waswali, lakini hatuoni natija ya swala. Huyu huyu anayeswali ndiye dhalimu mkubwa, shikilia mali ya watu, pengine ana ndugu yake alikufa naye ni mkubwa, wale wadogo hawana haki, ameshikilia yeye, yuwajilia yeye, yunufaisha yeye. Huyu huyu anayeswali ni baba ambaye kwamba alijiona aweza kuwa wake wanne, lakini hawezi kusimamia majukumu. Imekuwa sala haileti natija kwa ile taksiri zetu juu ya ibada ya sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Leo Waswali na ukitoka barazani pale wasengenya. Leo waswali na ndani ya swala kuna watu waliyadhu billah, ndani ya swala zao bado wajenga mabaya. Pale tunaposwali ukisimama na mtu jichunge sana. Ndio juzi nilikuwa nikimwambia imamu mwingine, yeye asema sudul khalal, vidole vishikane. Kuna wengine hata ukiweka vile vidole huwa hawataki, yani yuko pale jasadian, kiruhu yeye hako pale, akili yake yapika mambo. Kuna wanaopika mambo mazuri, kuna wanaopika mambo mabaya, waliyadhu billah. Kwa hivyo tunapofanya ibada zetu tuwe na hamu sana ya kuhakikisha ahdafu ya ibada zimefika. Hizi ibada zimeletwa kwa lengo la kutuchunga sisi. Angalia utakapokuwa wafunga wewe na umezitekeleza zile dhawabiti za saumu zote, waje msikitini na watoto wako pamoja maswali, hujatoka nyumbani, umehakikisha nyumbani kuswaliwa. Una muda kidogo wa kuswali nyumbani, hata tarawih ukiweza siku moja kuswali nyumbani na aila na familia, nzuri zaidi, nzuri zaidi. Au ikiwa utaweza kuja nao msikitini, hiyo ni bora zaidi. Lakini haipendezi wewe uko safu ya mbele na watoto wako barabarani na mafimbo, haipendezi, si katika Uislamu. Haipendezi wewe uko safu ya mbele na kanzu nzuri, mama yuko jikoni, humuulizi ameswali saa ngapi, wala Qur'an anasoma juzu ngapi, wala amefanya adhkar ngapi. Haipendezi. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, mnapopanga kujiokoa nafsi zenu na moto, amri iko waokoeni mpaka ahli zenu. Leo watu wengi waswali wanaume na wake zao hawaswali. Tunajua kwamba kuna baadhi ya wanavyuoni wamekwenda kusema kwamba mwanamume anayeswali hafai kuwa ni mke wa mwanamke asiyeswali, na aksi dhalik. Abu Hanifa amekwenda kufika masala kwamba mwanamke anayeswali ikiwa mumewe haswali, huyo mume hafai kuwa ni mke wa yule mwanamke anayeswali. Na ndio maana utaona baadhi ya Imamu Abu Hanifa wanavyuoni wake wamekwenda kuiweka suala la mtu kuacha kuswali ima mume au mke ni katika vitu ambavyo kwamba vafanya ile ndoa iweze kuvunjwa, ingawa baadhi ya wanavyuoni hawakwenda kufika hapo. Lakini itapendeza zaidi unapokuwa uko kwenye ibada ya saum, ujichunge wewe, uchunge na watu wako, uchunge na watoto wako. Angalia leo tu mfano mdogo, ndugu zangu Waislamu, Maghrib hapa na si hapa, kila msikiti kuna watu hawaswali swala zote isipokuwa Maghrib. Kweli uongo? Kitu gani kinachofanya watu waswali Maghrib? Ni ile tende kidogo ambayo sheikh ameweka na bajia na juisi na maji, watu waje kuswali Maghrib. Leo hakuna msikiti unaokosa jamaa Maghrib, si hapa peke yake, sehemu nyingi. Kumaanisha watu wataka targhib, wataka wavutiwe. Nilimwambia mmoja katika mutatawwiin msikiti Umm Kulthum kule, nikamwambia kama una nafasi ya kuweka eka shilingi 500 500 watu waje waswali, si makosa. Wale watu wakija wakizoea, kisha ile swala itaingia kwenye nafsi zao. Ikiwa una nafasi hiyo, kuliko ndio utoe 500 kule kiwandani, watu wapigwe na jua, watu wasimame, na pengine wakati wa swala umefika, mtu haamini kuondoka, aona akiondoka ndio tajiri atakuja atoe 500, eka hapa msikitini. Wewe wafikiri hapa Safa ungekuwa na 500 kila kipindi cha swala 500, ustadi msikiti ungekuwaje? Msikiti ungejaa 100 100. Sasa nasema kumbe hata ni 100 100 tu msikiti ungejaa. Kuonyesha kwamba tuwahitaji sisi watoto wetu na familia zetu na vijana na hata sisi kwa sisi tupeane malezi ya kwamba tutapeana raghba katika ibada. Sisemi watu waje waswalie 100 au 500, la, lakini katika masala ya targhib ni suala la takikana watu wafahamishwe. Mimi nilimwambia mwingine, hebu sadaka zenu toeni wakati salatu alfajiri misikitini, watu wawe na roho kuswali salatu alfajiri. Katika masala ya kutiana raghba, ya kupendezana na kutiana moyo katika kufanya ibada. Kwa hivyo faida ya tatu ambayo ilikuwa nimekusudia kuitaja hapa, ambayo malengo yake Ramadhani.
Ya pili ni wujudu alwahda. Leo maasaf, angalia Muirani wapigwa wapi? Wengi pengine waona ile makombora yanayoshuka Irani yatoka Amerika na Israeli. La, la, Amerika ameweka kambi kila mahali. Amerika una kambi Qatar, Amerika una kambi Imarati, Amerika waliyadhu billah una kambi ndani ya Saudia. Kombora zaruka kutoka nchi ya Kiislamu zikienda kwa nchi ya Kiislamu. Amerika na kambi mpaka Kenya, iko kwetu Lamu kule Magogoni, kambi haina mfano, security yake iko 24 hours, yani 24 hours wanasema wenyewe. Ana silaha zake ameweka pale. Siku ile ataka kushambulia mtu Afrika, hana haja ya kutoa sarukh kutoka Amerika, la, sarukh itatolewa Lamu pale iende mpaka Ethiopia. Ana kambi zake Uganda. Kungekuwa kuna wahda ya Uislamu leo, Ufalastini wapigwa kwa masaha mafupi sana, mabomu yako Misri yapiga Falastini mabomu, kwa sababu Muisraeli ana kambi Masri, Egypt. Ingekuwa Waislamu tuna umoja, Misri amwambia hapa usiweke kambi yako, Muimarati amwambia usiweke, Msaudi amwambia asiweke. Sasa Muirani wapata tabu, yuwatoa sarufu kutoka Iran ije Israeli, hiyo yataka challenge kubwa sana. Sasa ikija huwa haipati vizuri, ndio ile yapiga Baltimore, yapiga pale, yapiga pale, lakini hii yatoka Safai na Barsheba pale msikiti Amani, hii haina kosa hii. Lakini ingekuwa suala la wahda liko kwa Waislamu, basi haya hayangefika. Na mara nyingi hii wahda, hata kwa mfano kifamilia, utaona familia zimekosana, zimekosa wahda. Moja katika ugonjwa unaofanya wahda ikosekane ni maslaha. Maslaha, ami huyu na huyu wameshikana, wamekosana na shangazi yule na yule, kwa sababu huku kuna maslaha, kule hakuna. Imarati ameona ni maslaha, Amerika akiweka kambi yake pale, Saudi hivyo hivyo, Mwegypti ameona ni maslaha, Muisraeli akiweka. Yani muraatu maslaha imekuwa binadharia qariba, kuangaliwa kwa ile maslaha imekuwa ni kwa nadhari ya hapa, si nadhari ya mbali, bila kujua kwamba huyu nikimweka hapa kesho atakuja mdhuru Muislamu mwenzangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza atupe yale zile ahdafu ambazo kwamba ametuwekea katika ibada ya saumu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupe wahda umma wa Kiislamu. Leo tumezoea na imekuwa ni mazoea mpaka yale mazoea yamechosha nyoyo kuona ruhu za Kiislamu zinapotolewa na damu za Kiislamu zinapomwagwa mpaka ilikuwa ni mazoea, lakini si mazoea mazuri. Mazoea yamekwenda mpaka kwetu. Yani leo ilikuwa, zamani ilikuwa yule akiona damu anguka yule. Sasa kwaweza ukaangushwa mtu pale na ukaona barabara imefungia, kila mtu atakuangalia, hakuna anayeshikwa na kisunzi, hakuna anayeanguka, kwa wingi wa yale matukio, kwa wingi ya yale matukio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu alinde umma wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ajalie wahda ndani ya majumba yetu. Wahda wa kwanza unaotakana ndani ya majumba, ndugu zangu. Leo umma wa Kiislamu una msiba mkubwa sana. Haya majumba ingekuwa si mapaa na milango, basi yaliyo ndani ni makubwa sana, makubwa sana, tena ya kusikitisha na ni ya kuvunja wahda. Ni mambo yako nje ya itari ya Kiislamu, mambo yako mahakamani, tuna haja ya kuyataja hapa, lakini Mwenyezi Mungu atusuluhishe, Mwenyezi Mungu asuluhishe umma wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atushikanishe tuwe wamoja, Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walio wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, Angalia sisi tuwapiga kelele joto joto. Hebu tasawari yule aliyezikwa sasa hivi. Kuna watu wamezikwa leo, sio? Na kuna watu sasa hivi wazikwa, kuna watu watazikwa baada ya maghrib, kuna watu watazikwa kesho, sijui pengine mimi ni wewe. Hebu tasawari unapozikwa kule uko vipi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awakunjulie makaburi yao, awajalie kaburi zao ziwe rawdatun min riyadil janna. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufisha tufishe na husnul khatima, na huku tushuhudie tukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimezungumza kwa kumridhisha ustadhi hapa, ameniomba nikasema nizungumze. Mwalimu anapotoa amri mwanafunzi ni afuate, sio? Ustadhi wakati swala ya kimio hapa anaambia ustadhi utazungumza, hata hakunishauri kuniambia wallahi utazungumza, ameambia utazungumza. Nikaona sasa hii ni amri, nikisema sizungumzi itakuwa nimekosa adabu. Ndio maana nimezungumza. Na siku zote katika mazungumzo mimi hupenda nikizungumza wale wanaosikia watoke na hata shei jambo moja. Basi ikiwa yote niliyozungumza hatukuyaelewa pengine kwa udhaifu wa elimu yangu, basi tueleweni tu hili la umoja na la akhlaq. Ikiwa pengine waona kwamba tabia bado imekuwa bado haijarekebishika, basi jaribu urekebishe tabia. Wallahi hakuna kitu kama akhlaq. Akhlaq hakuna. Akhlaq ikipatikana ndani ya nyumba, baba hupati tabu. Akhlaq ikipatikana ndani ya mtaa, mtaa hupati tabu. Leo angalia mitaa yetu inavyokwenda. Jana Lamu kumetokea uhasama mpaka barabara wakatwa mguu, yani mguu wakatwa, amelazwa kwenye kitanda, mguu uko kando na kiatu chake katwa. Ukiuliza sababu tatu ambazo zimejengwa na nini? Adamu wujudi akhlaq, hakuna tabia, hakuna akhlaq, hakuna malezi. Leo tumetelekeza watoto kwa kuwapenda mpaka wamefika daraja ya wale watoto sasa kuona wale mababa pia hata hawafai, kwamba huyu dhalimu yule. Kama mlisikia miaka minne iliyopita mtoto aliua babake kumtia ndani ya gunia. Hii ni kukosekana akhlaq. Lau akhlaq zitapatikana, basi kila kitu kitaenda sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe akhlaq, atujalie tuwe ni wenye kuwa na malezi bora, malezi ya kulea watoto wetu vizuri. Leo mzazi upenda alee mtoto wake, baadaye yule mtoto awe ni matunda kwake. Lakini leo watoto wetu wanapolelewa mbeleni kuja ni adhabu kwa baba. Yaani mtoto akiwa mkubwa sana imekuwa kazi kubwa, si wa kike si wa kiume. Hawa kike ndio hatari zaidi. Heri wa kiume sasa shika wamuona, lakini huyu wa kike yuko chumbani ajifungia. Wewe kumpenda kwako umemwekea wifi na simu kubwa, kumbe yuharibisha dunia kule ndani. Tuna kesi pale karibu 9 za wasichana waliolaghai vijana wa kiume kwa simu wako majumbani. Yaani hata yule baba alipopata ile summon ya kotini kwamba binti yako ameshtakiwa, amelaghai kijana akisema ako tayari kuolewa naye, akutume 200,000, baba haamini. Lakini ushahidi uko pale. Kijana alikuwa akituma tuma 50,000, tena mwambie 50,000 shampa baba, tuma na nyingine 50 shampa baba, tuma na nyingine 50 shatuma. Ikishafika ile 300,000 bwana yuaje ataka kuoa, simu nzima. Baba akiitwa mahakamani asema nini? Ambaye msichana vipi? Asema kweli ulimpa baba pasipoti, pesa ziko wapi? Fanya hivi, alifanya hivi. Nini? Hakuna akhlaq. Leo sisi tumekuwa yani hamu yetu sio wale vijana ni yani baba